Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara kupitia Wakala wa Majengo Tanzania yaani TBA imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi na ukarabati wa nyumba na majengo ya serikali katika mwaka wa fedha 2022/23. Utekelezaji wa kina miradi ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA umeonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa wa 47 hadi ukurasa wa 49. Mheshimiwa Mwenyekiti, muhtasari wa maombi ya fedha Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa mwaka wa fedha 2023/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/24 Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 3 bilioni 554 milioni 783 laki 954 57 elfu. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 1 bilioni 468 milioni 238 laki 449 elfu ni kwa ajili ya sekta ya ujenzi na shilingi trilioni 2 bilioni 86 milioni 545 laki 5 na elfu 8 kwa ajili ya sekta ya uchukuzi. Mchanganuo wa fedha zinazoombwa kwa kila kifungu ni kama ifuatavyo. Kwanza, sekta ya ujenzi fungu 98. Mheshimiwa Mwenyekiti, shilingi trilioni 1 bilioni 468 milioni 238 laki 449 elfu za fungu 98 zinaombwa ambazo zinajumuisha shilingi bilioni 48 milioni 395 laki 392 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 1 bilioni 419 milioni 843 na 57 elfu kwa ajili ya bajeti ya maendeleo kwa sekta ya ujenzi. Sekta ya uchukuzi fungu 62. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya uchukuzi inaombewa jumla ya shilingi trilioni 2 bilioni 86 milioni 545 laki 5 na elfu 8. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 118 milioni 215 laki 599 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 1 bilioni 968 milioni 329 laki 9 na elfu 9 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hotuba hii nimeambatanisha miradi ya wizara itakayotekelezwa katika mwaka wa fedha 2023/24 kuanzia kiambatisho namba 1 hadi namba 6. Ninaomba viambatisho hivyo vichukuliwe kama sehemu ya vielelezo vya hoja hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kutoa hoja.